لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na maelezo yetu yanayohusu adhana, darasa kuhusu adhana. Kwa munasaba wa kumaliza babul adhan katika kitabu Bulughul-Maraam, tumeona kwamba kuna mambo ya faida ni vizuri tukayataja tukaunganisha kwenye darasa yetu kuongezea faida zaidi. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Bulughul-Maraam ambacho tunakisoma ametuwekea katika kitabu Salah mlango unaohusiana na adhana, tukaelezea maana yake, asili ya adhana na sababu zake, chanzo cha adhana, adhana ilivyoanza, kaifa bada, vipi ilianza adhana. Tukazisoma hadithi zinazofahamisha hivyo na hukumu zake, hata kaifia ya kuitekeleza adhana, adhana inatekelezwa kwa mtindo gani, na alfadh au matamshi yaliyothibiti katika adhana kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hata yale ambayo anatakiwa aseme yule anayesikiliza adhana wakati anaposikia adhana na baada ya adhana. Yote haya tumeyasoma, walillahi alhamdu, kwenye darasa yetu. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa sisi, kwa sababu ni tulabul ilm, ni watu tumetoka sehemu mbalimbali kutafuta ilmu, hivyo kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyajue ambayo ni mambo ya utata, tunaweza kuita shubuhat. Na jana nilizungumza na ninakariri kwa kusema kwamba siku zote mtu anasoma au anatakiwa katika kusoma kwake aweke nia ya kuondosha ujinga kwenye nafsi yake, kisha kuwaelimisha wengine, na lengo ni kuilinda itikadi yake na msimamo wake, asichezewe na watu, ikawa ni sehemu akajalia nafsi yake mtu ni sehemu ya mchezo, kila mmoja analeta rai yake, kwa hiyo anamyumbisha, mara anapelekwa kulia, mara anapelekwa kushotoni. Ukisoma kisawasawa na ikawa nia yako ni nzuri, basi utajiondoshea hali hii na udhalili huu wa kibinadamu ambao unawasibu watu wengi. Sasa katika suala la adhana pia kuna masala ambayo imekuja yana utata, na utata huu umetoka katika nje ya Ahli Sunnah wal Jamaa, yani umetoka nje ya kundi la Rafidha akhzahumullah, kutoka kwenye kundi la Mashia huko na maulama wao tangu zamani na sasa, na mambo mengi yameandikwa kwenye vitabu vyao. Wanataka kuleta tashwish kuhusu adhana na asili yake. Jana tukajaribu kusoma yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki Kinachoitwa mfululizo wa masala ya kifikihi Adhana kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna, ambacho ni asili yake ni kitabu cha Kiarabu Al-Adhan Tashri'un wa Fusulun ala Dawi Alkitabi was Sunna. Asili ya kitabu hiki hakiitwi hivi. Asili ya kitabu hiki mwandishi aliandika kitabu kinachoitwa Al-I'tisamu Bilkitabi was Sunna. Kwa hiyo miongoni mwa maudhui alizoziandika kwenye kitabu hicho Al-I'tisamu Bilkitabi was Sunna, mwandishi wa Kishia Sheikh Jafar Subhani katika kitabu chake hicho akaweka mlango maalum unaohusiana na adhana, adhana kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna. Akaleta mambo mengi katika aliyoleta. Kitabu hiki kimefanywa tarjama kwa Kiswahili na Hemedi Lubumba na kutarujumiwa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam. Katika aliyoyasema, nitakariri kidogo tuliyoyasema jana. Miongoni mwa aliyoyasema bwana huyu ni maneno haya yaliyo katika ukurasa wa 5, maneno adhimu, maneno makubwa sana, ni maneno ya haki aliyoyasema yeye, na huo ndio msimamo ulionao Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini pia maal asaf, haki hii inampiga yeye na yeye iko kinyume nayo. Ameizungumza kama vile anavyotaka Allah katika hikma yake. Mara nyingine anaweza kuipitisha haki kwa ulimi wa mtu fajir, kama alivyosema Iblis, kama alivyokuwa Iblis katika hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kadhub. Ibilisi amekwambia kweli, lakini yeye ni muongo. Yeye ni muongo, ndio tabia yake alivyo. Ameumbwa kwa tabia ya uongo na ulaghai. Lakini kwa hili ikasema kweli. Pale alipomwambia utakapolala basi usome aya gani? Ayatul Kursi. Alizungumza maneno ya haki ambayo kwa dhidi yake Ibilisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli lakini huyu ni mwongo. Sasa huyu pia bwana amezungumza haki, lakini maal asaf haki inampiga yeye. Kwa hiyo amesema kweli lakini ni mwongo. Sadaqa wa huwa kadhub. Anasema kama ilivyokuwa asili ya adhana ni ufunuo wa Allah. Akisema ufunuo anakusudia wahi, ni ufunuo wa Allah alioteremsha katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi hivyo hivyo kila kipengele kati ya vipengele vya adhana ni ufunuo alioteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo mwanadamu yoyote hana haki ya kupunguza au kuongeza kipengele chochote katika adhana. Sadaqa wa huwa kadhub. Haya maneno yako wazi kwamba hivyo ndio tunavyoamini kwamba hakuna nafasi ya mtu kuongeza chochote. Sasa anaandaa maneno haya, ameandaa maneno haya kwa lengo la kutaka kupinga au kumjeruhi na kumtukana mtu fulani, lakini akasahau kwamba yeye ana kubwa zaidi kuliko lile ambalo anataka kulijeruhi na kuliondosha na kuliko huyo ambaye amekusudia kumtukana. Wao wanastahili kutukanwa zaidi kwa yale walioyafanya katika adhana. Na kusudia nini? Alichokilenga yeye ni kile ambacho tutakizungumzia leo insha Allah. Nacho kitu chenyewe ni suala la kusema katika adhana ya kwanza ya salatu alfajri, as-salatu khayrun minan naum, as-salatu khayrun minan naum. Kwa lugha ya kifiqhi wanaita maneno haya ni kufanya tathwib. Tutaona nini maana ya tathwibi, tafsiri yake, kwa madai ya kwamba tathwibi hii imeletwa na Umar. Kwa hiyo Ahlu Sunna wamezidisha katika adhana kitu ambacho hakikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamezidisha katika matamko ya adhana maneno ambayo hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si dini, bali ni bid'a na ni uzushi. Kwa hiyo ameandaa maneno haya katika sura nzuri, lakini lengo lake afike hapa. Akasahau kwamba wao na yeye binafsi Wameweka jambo kubwa na tena baya katika Uislamu. Sisi na wao tunakubaliana juu ya ubaya wake. Wao wanatuambia hii as-salatu khairun minan naum katika salatu alfajri aliyeizusha ni Umar. Kwa hiyo amezidisha katika dini jambo ambalo halikuwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yamezungumzwa vile vile na Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, sikumbuki katika An-Nass wal-Ijtihad au katika Al-Fusul al-Muhimma, moja ya vitabu hivi viwili amezungumza masaili haya, akamgagamiza nayo Umar kwamba Umar ameleta uzushi katika dini. Wakasahau kwamba kwenye vitabu vyao vinathibitisha kuwa jambo hili la wao walilolizusha limezushwa na watu malunin, nalo si jambo jingine, ni shahada ya tatu katika adhana. Shia Ithna Asharia wamezusha shahada ya tatu kinyume na shahada walizokuwa nazo Waislamu. Waislamu wana shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Khalas, kinachofuatia ni iqamu sala na baada yake itau zaka, saumu Ramadhan wa hajjul bait. Hakuna wa ashhadu anna aliyan amira almu'minin waliyullah, hakuna. Hili ni jambo wamelizusha kama anavyosema Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita katika kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha. Katika kitabu cha Kiswahili yule ni Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, naam, katika Aslu Shi'ati wa Usuluha wamekitarjum kitabu kile kwa Kiswahili wakakiita Asili ya Ushia na Misingi Yake. Wanasema Shia wameongeza nguzo ruknan khamisan, wameongeza nguzo ya tano, nao ni shahada anna aliyan waliyullah, au zadu, wamezidisha juu ya nguzo ya tano shahadatu anna aliyan waliyullah. Aslu Shia usuluha niko nayo pia, lakini hapa sikuja nayo kwa sababu maneno yake hatuko katika kulizungumzia hilo. Sasa wakaliingiza katika adhana, na kwa ushahidi zaidi ukisikiliza adhana zao leo wanalileta hili jambo kwa jeharan, hawakuweza kufanya takia, wanasema wazi wa ashhadu anna aliyan amira almu'minina waliyullah. Nani kaanzisha? Huyu hapa ni mwanawachuoni wao. Jana alisema nitakuja na kitabu hiki. Hiki kitabu ni katika vitabu vyao vikubwa vya kutegemewa. Kitabu hiki kinaitwa Man la yahdhuruhu alfaqih, Man la yahdhuruhu alfaqih, katika juzu 4, juzu ya kwanza mpaka ya 4. Mwandishi ni mwanawachuoni wao akiitwa Abu Jaafar As-Saduq Muhammad ibn Babawayhi Al-Qummi, mwanawachuoni wa sehemu za Qum, katika wanawachuoni wa zamani huko wa karne nyingi zilizopita. Amewadiriki baadhi ya sufaraul aimma, baadhi ya masafiri, yani wale mabalozi wa imamu wao wa 12. Huyu bwana katika kitabu chake hiki ana maneno hapa nitayasoma, sitachoka kuyakariri hata mara 100 kwa munasaba wote inshallah kutokea nitayasoma maneno haya. Mtasema kila siku mbona tuambe mpaka wakome, mpaka wajue kwamba sisi tuwachukia kwa hili, hatutachoka. Katika ukurasa wa 76 mpaka 77 alipokuwa akielezea suala la adhana, anasema hadithi nambari 800, katika hadithi nambari 897 kataja isnadi, warawa Abu Bakr al-Hadrami wa Kulayb al-Asadi an Abi Abdillah alayhi salam annahu haka lahum al-adhan. Imamu wao Abu Abdillah alayhi salam ambaye ni Abu Abdillah ni Jaafar as-Sadiq, Abu Abdillah ni Jaafar as-Sadiq, imamu wa sita, imamu wa sita, mtoto wa Muhammad al-Baqiri, kwa sababu Abu Abdillah ni Muhammad ni Abu Abdillah ni Jaafar ibn Muhammad, Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali. Sasa huyu anasema aliwasimulia wao adhana, Akawa anasema adhana ni hii: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Kisha akaongeza hayya ala khairi alamal, hayya ala khairi alamal, kama mnavyosikia katika adhana zao wanavyoleta. Tutakuja kujadili kipengele hiki kwenye darasa nyingine insha Allah. Hayya ala khairi alamal mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kisha asema wal iqamatu kadhalik, na iqama nayo itasema hivi hivi. Wala basa an yuqala fi salati alghadat ala athari hayya ala khairi alamal as-salatu khairun min an-nawm. Tumesema kwamba jambo hili tutakuja kueleza kwenye darasa nyingine. Asema hapana vibaya kuzidisha katika swala ya alfajiri baada ya kusema hayya ala khairi al-amal kusema as-salatu khairun min an-nawm, lakini asema hivi marrataini littaqiya. Shafta kif? Khalas. Kisha anasema waqala musannifu hadha alkitab, kwa sababu hatujafikia katika mahali petu, tunasogea kidogo kidogo. Waqala musannifu hadha alkitab rahimahullah, fala rahmatullah fala rahimahullah, hadha huwa aladhanu as-sahih. Asema hii iliyotajwa hapa na Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq ndiyo adhana sahihi, la yuzadu fihi wala yunqasu minhu, haitazidishwa katika adhana hii wala hakutapunguzwa, hakuna ziada wala hakuna nuksani. Hapana, haitafaa kuzidisha wala haitafaa kupunguza chochote. Tayib, kisha anasema walmufawwidhatu la'anahumullahu qad wada'u akhbaran. Sikizeni maneno sasa. Na mufawwidha Allah awalani, wao wametunga habari. Takatuwajue hawa mufawwidha walitunga habari ni kina nani, wataeleza wao wenyewe. Walmufawwidhatu la'anahumullahu, na mufawwidha Allah awalani, anasema hivyo Ibn Babawayhi, qad wada'u akhbaran, wameweka habari, wazadu fil adhan, na wakaongeza katika adhana. Ni maimamu au ni mufawwidha? Mufawwidha. Kabla sijaeleza kitu gani alichokiongeza katika adhana, anaeleza pale mufawwidha firqatun dallatun, mufawwidha ni kikundi kilichopotea. Qalat, kikundi hiki kimesema bi anna Allaha khalaqa Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah alimuumba Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa fawwadha ilayhi khalqa ad-dunya fahuwa al-khallaq, kisha akamtegemezea akamwachia yeye kuumba dunia, yeye basi ndiye muumba. Yani kazi alifanya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Muhammad tu. Alipomuumba Mtume Muhammad, kazi nyingine za uumbaji akamtegemezea nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema umba wewe. Kwa hiyo fahuwa al-khallaq, yeye Muhammad ndiye muumba. Sikia maneno hayo. Waqil, na imesemwa pia bal fawwadha dhalika ila Ali alayhi salam, imesemwa kwamba hilo suala la uumbaji Allah alilitegemeza kwa Ali, akamwachia Ali alayhi salam. Lakini ataka kuweka wazi kidogo, anasema wahum ghairu alladhina yaquluna bitafwidhi a'mali alibadi ilayhim kalmu'tazilati wa adrabihim. Hawa tunawazungumzia mufawidha hawa ambao tunasema la'anahumullah, sio wale wanaosema kuhusu kutegemezwa matendo ya waja kwao kama vile Mu'tazila na wengineo na mfano wao. La, sio hawa. Hawa wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Muhammad au alipomuumba Ali akawaachia wao kazi ya kuumba waja, hao ndio waliozidisha, qad wada'u ba'd al-akhbari, Wameweka baadhi ya habari, wazadu fil adhan, na wakaongeza katika adhana. Kwanza nakuulizeni, hivi watu wa sampuli hiyo ni Waislamu? Mtu anaitakidi kwamba Al-Khallaq ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba muumbaji aliyewaumba waja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au muumbaji aliyewaumba waja ni nani? Ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtu huyo abaki kuwa Muislamu? Huyu si Muislamu, huyu ni kafir billah. Sasa kikundi hicho cha waovu ndicho ambacho anasema Ibn Babawayhi al-Qummi, na maneno yake yako wazi na yasoma, anasema qad wada'u akhbaran wazadu fil adhan, wametunga habari na wakazidisha katika adhana. Muhammadun wa alu Muhammadin khairul bariyati, wakazidisha mara mbili, yani wakazidisha ashhadu anna Muhammadan wa ala Muhammadin khairul bariya mara mbili. Katika asema wa fi baadhi riwayatihim, na katika baadhi ya riwaya zao wanasema baada ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanasema ashhadu anna aliyan waliyullah marratain, marratain, anasema mara mbili. Asema katika kueleza, asema wala shakka fi anna aliyan waliyullahi wa annahu amirul mu'minina haqqan wa anna Muhammadan wa alahu salawatullahi alayhim khairul bariya, lakini asema lakin laysa dhalika fi asli al-adhan. Ni kweli hapana shaka kwamba Ali ni waliyullah, kwamba yeye ni amirul mu'minin na kwamba ali Muhammadin khairul bariya, lakini hilo haliko katika asili ya adhana. Wa innama dhakartu dhalika liyurafa bihadhihi ziyada, asema nimelitaja hilo ili ifahamike ziada hii. Almuttahamuna bitafwidh almudallisuna anfusahum fi jumlatina, kwamba ziada hii imewekwa na wale waliotuhumiwa kwa tafwidh ambao wamejichomeka nafsi zao katika sisi, ha? Wamejichomeka wakajiingiza katika sisi, wakajifanya katika sisi. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, kwa hiyo wao wanapotumu Umar kaweka as-salatu khairun minan nawm, na nyinyi mmeweka wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Lakini si nyinyi, kuna kikundi hicho chasema kwamba Ali ndiye muumba au Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye muumbaji. Sasa nataka tusome baadhi ya maneno yao pia kidogo ya wanawachuoni wao. Anasema Sheikh Taifa At-Tusi katika kitabu An-Nihaya fi Mujarrad al-Fiqh wal-Fatawa cha At-Tusi ukurasa wa 69, fa amma ma ruwiya min shawadh al-akhbar min qawl anna Aliyan waliyullah wa al Muhammad khair al-bariyya famimma la yajuzu alayhi fi al-adhan wal-iqama faman amila bihi kana mukhtian. Asema na yale yaliyopokewa katika habari shadh zilizo nje na vipimo, kusema kwamba kuna Ali anna aliyan waliyullah ni katika ambayo hayafai kuyaweka katika adhana na iqama, na atakayeyafanya huyo atakuwa kwenye makosa. Hiyo ni moja katika kauli zao. Hiyo ni kauli ya nani? Ya Sheikh Taifa At-Tusi. Muhammad Muhsin Al-Faidh Al-Kashan mwenye kitabu Al-Wafi, ambaye ni mtunzi wa tafsiri, ni tafsiru Safi, nishai kuja nayo hapa tafsiri yake. Yeye anasema katika kitabu chake Mafatihu, asema akinukuu fi kitabihi Mafatihu Ash-Shara'i fi ma'rad ti'dad ma yukrahu fi al-adhan wal-iqama wa kadha ghayru dhalika min al-kalam yaqsidu anna Aliyan waliyullah wa in kana haqqan bal kana min ahkam al-iman lianna dhalika mukhalifun lis-sunnah fa in i'taqada shar'an fahuwa haram. Katika maneno yake anazungumza kwamba haifai kuitakidi kwamba ni sehemu katika adhana, basi inakuwa ni haram. Tayib, Muhammad Jawad Mughniya katika waandishi wao wakubwa, Muhammad Jawad Mughniya katika Fiqh al-Imam as-Sadiq, kitabu hiki niko nacho katika mujalladi 4, juzu ya kwanza ukurasa 175, anasema wattafaqu jami'an ay ulama al-imamiyya ala anna qawla ashhadu anna aliyan waliyullah laysa min fusuli al-adhani wa ajzaihi, wa anna man ata bihi biniyati annahu min al-adhan faqad abda'a fi ad-din wa adkhala fihi ma huwa kharijun minhu. Wameafikiana wote maulama wa Imamia kwamba anadai kwamba wameafikiana, lakini utaona kuna mgongano, kuna wengine wanasema yafaa, kwamba ashhadu anna aliyan waliyullahi si katika sehemu za adhana, na mwenye atakayeileta hiyo kwa nia kwamba ni adhana, basi atakuwa amezusha katika dini na ameingiza katika dini lisilokuwamo. Wa adkhala fihi, na akaingiza katika hiyo dini ma huwa kharijun anhu, kitu kilicho nje ya Uislamu, nje ya dini. Haya pia yamezungumzwa na shekhe wao mmoja Mlibnani anaitwa Muhammad Hussein Fadlullah, akakemea sana suala hili. Pia vile vile maneno kama haya yamezungumzwa na mshia mmoja akiitwa Dr. Muhammad Tijani As-Samawi. Amezungumza maneno kama haya, lakini yeye lawama zake amezipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama asilete akafundisha jambo hili akaliweka katika adhana, kaliacha tu hivi hivi, na ni jambo la haki? Si mnanielewa? Maana mwalimu wa kufundisha adhana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haifai kuzidisha wala kupunguza. Sasa mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka? Na hili jambo ni jambo la haki. Maneno ya Tijani nitayapata baadaye insha Allah. Hapana, haya asema katika yale ambayo wanakosolewa nayo mashia wa leo ni kuzidisha sehemu katika adhana na iqama kwa kusema ashhadu anna aliyan waliyullah, na wao wameafikiana kwamba hiyo si sehemu katika adhana wala katika iqama. Walam yakun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala jambo hilo halikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamujmi'una aidan ala alqawli biannahu yabtulu aladhan waliqama idha qila biniyati aljuz'iyya, na wanasema vile vile wameafikiana juu ya kauli ya kwamba inabatilika adhana na iqama itakaposemwa kwa nia ya kwamba hiyo ni sehemu katika adhana. Hadha ma yaquluhu ulamau shia wa maraji'uhum, haya ndio wanaoyasema maulama wa Shia na wale marejeo yao. Maadamu anasema akaendelea, maadamu haki ndio kiongozi wetu na kauli ya Allah na mtume wake ndio kauli yetu na ridhaa zake ndio lengo letu na ndio mwisho wa jambo letu, na maadamu tunapokea lawama kutoka kwa baadhi ya maulamaa, kutoka kwa ndugu zetu, basi hapana budi, fala budda an nastahsina min ghairina ma nastahsinuhu min anfusina, ni vizuri tukayafanya mazuri yale yanayotoka kwa wenzetu, yale ambayo tunaona mazuri katika nafsi zetu. Wa nastakbiha minha ma nastakbihu min ghairina, na tuyafanye mabaya katika hayo yale ambayo tunayafanya mabaya kwa wenzetu. Sasa asema wa idha kunna fi ma sabaqa min abhath intaqadna Umar ibn al-Khattab واستكثرنا عليه زيادته في الأذان فصل الصلاة خير من النوم وحذفه منه فصل حي على خير العمل. Hasema ikiwa sisi tulikuwa tumetangulia katika mabahithi zetu kumkosoa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na tukakithirisha swala hilo, tukawa tunamkosoa na kumlaumu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwa kuwa amezidisha katika adhana sehemu inayosema as-salatu khairun minan nawm na kuondosha sehemu inayosema hayya ala khairil amal. Basi vile vile kama vile ambavyo tumemkosoa Umar, basi na sisi pia vile vile tujilaumu katika hili. Kwa nini na sisi twafanya hili ambalo haliko? Ndio akasema maneno yake, anasema hivi: wa ala hadha naqulu lishi'ati aidha nafsi alkalam, kwa juu ya maneno haya tunawaambia Shia maneno hayo hayo, wanahtaju alaihim binafsi alhujja, na tunawatolea wao hoja hiyo hiyo. Fala yumkinu an takuna alba'u indana harfu jar wa inda ghairina hamzatu wasl, haiwezekani hata siku moja ikawa ba kwetu sisi ni harufu ya jar, ha? Wa inda ghairina hamzatu wasl, na kwa wenzetu ni hamzatu wasl. Umeelewa maana yake nini? Yeye anakusudia kwamba jambo hilo hilo kwa wenzetu halifai, kwetu sisi lafaa. Mfano wa maneno haya Ni kile kisa alichokitaja al-Imamu Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Akhbarul Humqa wal Mughaffalin, habari za wapumbavu na watu wasiojielewa. Ana kitabu chake Ibn al-Jawzi ndiye kitabu hicho. Sasa anasema katika habari alizozitaja ni neno lileta mushkeli hapa Tanga mkubwa miaka 20 takriban iliyopita huko nyuma. Kuna bwana mmoja alikuja nyumbani kwa rafiki yake, akamuulizia pale, akamkuta kijana wake, aina abuk, aina abuk, baba yako yuko wapi? Ule mtoto akasema dhahaba bihimarihi, ameondoka na punda wake. Akamuuliza swali, madha yuridu min, anataka nini kwa huyo punda? Kwa nini ameondoka na punda? Faqal, yule kijana akasema baihi, baihi. Umeelewa? Badala ya kusema baahu au madha sanaa bihimari, akamwambia baihi. Akamwambia baihi vipi? Sema baahu. Akamwambia baukum tajur wa bauna la tajur, bau yenu inajurisha. Wanasema bihimarihi, madha sanaa bihimarihi, ukajurisha neno himarihi kwa ba. Mimi niliposema baihi ukanambia ni lazima nisiseme hivyo, sipana ba hapa, kwa nini sijurishe na hii? Umeona? Kwa hiyo akamwambia baukum tajurru wa bauna la tajurru. Yeye alidhani ile ba iliyo katika fi'li ya baa yabiu nao ni bau ya nini? Ya jar. Kumbe ni ba faul kalima. Swali hili liliulizwa miaka ya nyuma kidogo, waliulizwa wale watu wa Zaharau, ulikuwa na malumbano baina ya Shamsia na Zaharau. Wale watu wa Zaharau wanawatuhumu watu wa Shamsia kwamba nyinyi hamna elimu, na watu wa Shamsia wanawaambia watu wa Zaharau nyinyi pia hamna elimu. Malumbano yakenda, wakawa wanakosoana mpaka wakaambiwa watu wa Zaharau kwamba nyinyi kama mna elimu tujibuni swali hili, ni nini maana ya baihi? Hii bai ni harufu ya jari au ni fi'li au ni ismu? Baihi, jibuni. Mkijibu ile sisi tutafunga madrasa yetu tujasoma kwenu. Mpaka leo hawajajibu. Yaani vitu vya kitotototo ambavyo havina faida. Mmenielewa? Sasa nataka kusema baukum tajurru wa bauna la tajurru. Baa yetu yenu yajurisha, yetu haijurishi. Kuweka ashhadu anna aliyan waliyullah sio tatizo, lakini as-salatu khairun minan naumi ni tatizo. Ndio anataka kusema nani? Mshia huyu At-Tijani kwenye kitabu chake Kullu al-Hululi inda ali Rasul. Ameandika kitabu hicho chaitwa Kullu al-Hululi inda ali Rasul cha Muhammad Tijani Samawi, ukurasa wa 181 mpaka 185. Sasa asema takunu al-ba'u indana harfu jar, ba'u kwetu sisi inakuwa herufi ya jari, wa inda ghairina hamzatul wasl, na kwa wenzetu ni hamzatul wasl. Itakuwaje jambo hili? Wa ala hadha na'tarif, na juu ya msingi huu sisi tunakiri. Mshia huyu anasema bado yuko hai mpaka leo, yuko hai na alishawahi kuja hapa Tanga, wakamkaribisha kwenye madarisi zao, akatembea siu Magaoni siu wapi, wakampeleka huku na kule, akatoa hutuba mbalimbali. Sasa anawaambia na sisi kwa hili tunakiri bi anna juza ashhadu anna aliyan waliyullahi huwa zaidun, kwamba hiki kijisehemu ashhadu anna aliyan waliyullah hiki kimezidi, liannahu lam yaqulhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiki hakukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam ya'mur bih, wala hakukiamrisha, walam yaf'alhu, wala hakukifanya, walam yaf'alhu al-a'immatu at-tahiruna min ahli albayti alayhim assalam, wala hawakukifanya maimamu wataharifu katika ahli albayti alayhim assalam. Sasa nyinyi mnasema sisi tufuata ahlul bait. Ahlul bait gani waliosema ashhadu anna aliyan waliyullah? Kwa hiyo sema sisi tunakiri Muhammad Hussein Fadlullahi Muhammad Hussein anaitwa Muhammad Hussein Fadlullah, katika wanawachuoni wa Kishia, alipotoa fatwa hii na fatwa nyingineyo isiyokuwa hii katika kuwakosoa mashia wenzake, walimtukana kwa kiasi kikubwa sana, wakatishia kumuua mpaka ilipotoka amri kutoka Irani kwa wale maayatullah Muhammad Hussein Fadlullah. Mtu mmoja mzee hivi nishai kumsikia katika mahadhara yake fulani, mtu mmoja yuko fasaha sana katika kuzungumza. Basi Alipokrashi hili na mingineyo katika yale mambo ya maandamano na kujipiga na kujitoa damu, aliandikiwa vitabu vingi kutoka sehemu mbalimbali kwa mashia wenye hamasa na wahafidhina wa kishia, wakimtukana na wakimlaumu, mpaka ikawa hakuna watu wanaokaa nao, watu wanamkimbia kuonyesha kwamba ni mtu mwovu, mpaka ilipokuja amri kutoka kwa masaadati wao kutoka Najaf na sehemu nyingine ya kumtakasa bwana huyo, ikawa ni afueni kwake. Kadhalika huyu Tijani alipoandika maneno haya alikiona cha mtema kuni, na si rahisi kitabu hiki kukitawanya kwa watu, kwa sababu kuna maneno mengi yaliyo kinyume, kama vile alivyofanya Mayunga na tafsiri yake ambayo amewafedhesha. Jana nilikuja nayo hapa, hawaitaki sasa hivi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanawapinga wao, na wao hawataki kupingwa, hawataki kupingwa. Kwa hiyo anasema sisi tunakiri kwamba jambo hili, hiki kitu hiki kijipengele hiki kimezidi. Hakukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakukiamrisha, walam yaf'alhu al-a'immatu at-tahiruna min ahli al-bait alayhim assalam, wala hawakukifanya maimamu wataharifu katika watu wa nyumbani kwa Mtume alayhim assalam, hawakukifanya hivyo. Sasa swali linakuja hapo, mbona kama hawakukifanya, mbona nyinyi mkiweka, mmekitoa wapi? Kwa hiyo Ibn Babawayhi al-Qummi anatujibia kwamba walikianzisha ni hao makafiri wanaosema kwamba Muhammadi au Ali bin Abi Talib hao ndio waumbaji walioumba ulimwengu. Jana tukasoma maneno ya Sheikh Abdul Jalil al-Qazwini pia kwamba anna shahadata thalitha bid'atun wal-i'tiqadu biha ma'siya wa anna qailaha mal'unun maghdhubun alayhi. Mpaka hapa panakuwa pametosha. Sasa tukija kwenye darasa ya leo, inayosema masala ya tathwib. Masala ya tathwib. Tathwib ni kusema as-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm. Jaafar Subhani kwenye kitabu hiki Adhana ukurasa wa 31 amezitaja, ameweka sehemu ya pili uchambuzi kuhusu historia ya kuingia kipengele cha kuhimiza tathawubi au tathwibi, ameandika tathwibi katika adhana ya alfajiri. Kipengele kinachosema sala ni bora kuliko usingizi mara mbili. Anasema katika ukurasa wa 31, makusudio ya sehemu hii ni kutaka kudhihirisha hukumu ya kauli ya muadhini ndani ya adhana ya sala ya alfajiri kusema sala ni bora kuliko usingizi. Je, ni kauli ya kisheria au ni bid'a iliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mapendekezo la baadhi ya watu walioona kuwa ni vizuri iwekwe kwenye adhana? Hiyo ni sawa iwe ndani ya adhana au hata baada ya adhana, kwa wito wowote unaoelekeza kwenye sala, sawa iwe ni katika tamko hili au lingine. Hivi tunasema kuwa tathwibi kwa maana hii sala ni bora kuliko usingizi imepatikana ndani ya hadithi za kisa cha ndoto ya adhana. Naelewa kwamba hili limepatikana ndani ya hadithi za kisa cha ndoto ya adhana na imepatikana tena katika hadithi nyingine. Ama katika fungu la kwanza imepatikana katika riwaya zifuatazo. Riwaya aliyoipokea Ibn Majah. Huyu bwana katika maelezo aliyoyatoa kwenye kitabu chake ametoa maelezo mengi, mimi nitaka kuyafupisha kwa ufupi. Katika maelezo yake aliyoyatoa katika kuikataa au kukikataa kipengele hiki, ametoa maelezo kwamba hiki kipengele, kifungu hiki as-salatu khairun minan nawm, kipengele hiki hakipo katika adhana. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, anasema aliyekizusha kipengele hiki ni Umar ibn al-Khattab. Haya aliyazungumza kabla yake Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi. Huyu katika kuleta ufanisi zaidi na kuliboresha ili jambo akataja baadhi ya vipengele kama vitano hivi katika kuthibitisha kwamba jambo hili haliko. Akazitaja hadithi 16 kutoka kwenye vitabu vya Ahli Sunnati wal Jamaa, hadithi ambazo zinaelezea namna ya ilivyowekwa adhana, chanzo chake. Pia akaelezea namna neno hili as-salatu khairu minan naum lilivyopenyezwa, namna lilivyoingizwa neno hili.
Tayib, yeye alichokifanya sasa, akazileta zile riwaya ambazo tumezitaja, riwaya 16, kisha akazigawa katika mafungu. Fungu la kwanza, au akaleta hoja ya kwanza kwamba hadithi hizi kwanza zina mgongano wa hali ya juu kiasi ambacho imefikia haiwezekani kuzifanyia kazi zote, bali iliyo wajibu sasa ni kuzitupa zote. Mgongano wenyewe unakuja vipi? Asema sehemu ya kwanza, kuna riwaya zinazoonyesha kwamba neno as-salatu khairun minan naum limeingizwa kwenye adhana kupitia riwaya au kupitia hadithi za Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih pale alipoota adhana mwanzo kabisa, yani katika riwaya ya Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih, yeye alipooteshwa akaoteshwa na hiki kineno pia kilitajwa as-salatu khairun minan naum. Alafu pia kuna hadithi nyingine, sehemu ya pili sasa, kuna riwaya nyingine zinaonyesha kwamba aliyeongeza neno as-salatu khairun minan naum ni Bilal ibn Rabah. Nayo ni riwaya ambayo ameitaja al-Imamu Ad-Darimi, akataja pia hiyo. Sehemu ya tatu inaonyesha kwamba aliyeongeza ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipomwamrisha muadhini aiweke as-salatu khairun minan naum katika swala ya alfajiri kama alivyopokea Imamu Malik katika Al-Muwatta. Sehemu ya nne inaonyesha kwamba neno as-salatu khairun minan naum aliyeliweka neno hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumfundisha Abu Mahdhura kama alivyopokea Imamu al-Baihaqi katika sunani yake. Mnaandika. Sehemu ya tano inadhihirisha ya kwamba Bilali alikuwa akiadhini swala ya asubuhi, alafu alikuwa akisema hayya ala khairi al-amal, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kwamba aweke mahala pake as-salatu khairun minan nawm. Kwa hiyo akaiwacha hayya ala khairi al-amal. Haya ameyataja kutoka kwa Al-Muttaqi al-Hindi kwenye kitabu chake Kanzul Ummal, hadithi nambari 23188. Kisha baada ya hapo ndio akasema kwa kuzingatia huu mgongano wa wazi katika riwaya za kusema as-salatu khairun minan nawm, haiwezekani kuzitegemea riwaya hizi, na kwa kuwa jambo lenyewe linazunguka baina ya sunna na bid'a, fatarkuha mutaayinun, basi kuliacha jambo hili kunakuwa ni wajibu sasa, liadami aliqabi ala tarkiha, kwa kuwa hutopata adhabu kwa kuliacha, wa bikhilafi ma law kanat bid'a. Haya maneno yameyazungumza kwenye kitabu chake Al-I'tisam bilkitabi wassunna, ukurasa wa 55. Riwaya alizozitaja alizochagua kutoka kwenye vitabu vya Ahli Sunna amezileta katika mtindo huo. Humu amezitaja baadhi hizo riwaya kwenye kitabu hiki ambacho kiko mbele yangu hapa, kitabu Adhana. Amezitaja zile baadhi ya riwaya kuonyesha kwamba hili jambo halina mashiko ya sawasawa. Mara twaambiwa hii as-salatu khairun minan nawm, pale ilipowekwa adhana tu Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi aliota kwamba ni sehemu katika adhana hii. Mara twaambiwa aliyezidisha ni nani? Kwanza ni Bilal. Bilal akawa anasema katika salatu al-fajri as-salatu khairun minan nawm, Mtume akamnyamazia. Mara twaambiwa aliliingiza ni nani? Umar ibn Khattab. Vitabu vya sunna vinagongana. Sasa yeye nani? Jaafar Subhani alichokifanya yeye amezitaja riwaya hizo, mfano riwaya ya kwanza kuhusu kwamba jambo hili limethibiti kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi. Riwaya iliyotaja jambo hili akaidhoofisha. Riwaya zote zilizokuja kutaja jambo hili akazidhoofisha kwa sababu anazijua yeye. Ametumia hali fulani na ulaghai fulani ambao kwa sasa hivi siwezi nikautaja kwa uchambuzi, kwa sababu masala yake ni marefu na ni masala ya kihadithi, mambo ya kiistilahi. Ukipata nafasi ya kufanya hivyo inshallah itakuwa ni khair. Lakini kwa ufupi ni kwamba riwaya zote zinazotaja kwamba asili ya adhana kwanza alianza kuota nani?
Abdullah bin Abd Rabbih, na kuna kipengele ndani yake kinachosema as-salatu khairu minan nawm, akadhoofisha hilo matnan sanadan wa matnan, matni ya hadithi pamoja na sanadi yake, sema hii dhaifu. Hadithi hii ameipokea Ibn Majah, lakini ukweli nataka kusema kwamba ukweli ni kwamba hakusema kweli, amesema uongo. Sasa hapa tunasema kadhaba wa huwa kadhub, amesema uongo na hali ya kuwa ni muongo. Kule tulisema sadaqa wa huwa kadhub. Sasa hivi kadhab, karudi katika asili yake. Sasa anachokidai ni kwamba riwaya aliyoitaja Ibn Majah katika sunani yake, riwaya ile inaelezea kuwa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih alipoota ile adhana pia akaota kipengele kinachosema as-salatu khairun minan nawm wa hadha kadhibun. Tutaona katika hadithi, tutaisoma hadithi katika Sunan Ibn Majah. Kwa hiyo anasema mara tuambiwa aliota ni Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi na kuna ziada hiyo. Mara tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimkubalia Bilali kuizidisha ziada hii. Bilali ndio aliyezidisha na Mtume akaikubali sallallahu alaihi wasallam, na riwaya hiyo kaipokea Darimi. Pia alipoitaja riwaya hii nayo akaidhoofisha. Tatu, Umar ndiye aliyezidisha. Nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Abu Mahdhura aweke kipengele hicho. Tano, Bilali aliambiwa aache kusema hayya ala khairi al-amal, aseme as-salatu khairun minan nawm. Kwanza tunasema hizi riwaya mbili za mwisho alizozitaja, riwaya ya kwamba Bilali ameambiwa aache hayya ala khairi al-amal aseme as-salatu khairun minan nawm, riwaya hii hakuizungumzia, akanyamazia kimya, hakusema chochote kama ni sahihi au ni dhaifu. Kadhalika swala kuwa Umar ndiye aliyeondoa jambo hili, pia riwaya hii hakuisemea chochote, hakusema ni sahihi wala ni dhaifu. Amenyamaza hivyo, kuna sababu zilizompelekea aseme hivyo. Anataka kusema kwamba kwanza anataka kuthibitisha aliondoa ni Umar. Kwa hiyo akiidhoofisha itakuwa amefanyaje? Ashavunja lile ambalo alikuwa alikusudia kulisema. Kwa ile riwaya inayosema kwamba aliyezidisha as-salatu khairu minan nawm, ambayo ni riwaya iko katika Al-Muwatta, kwamba Umar ndiye alimwamrisha muadhini azidishe hilo katika adhana ya alfajiri. Riwaya hili hakuisema chochote, akanyamazia kimya kana kwamba akakiri kwamba ni sahihi, kwa sababu kama lau angeifuatilia angegundua hali ya hadithi ile na riwaya ile, na ingevunja yale ambayo amekusudia kuyathibitisha. Riwaya ile haikuthibiti, ni riwaya dhaifa, nayo ameitaja Imam Malik katika Al-Muwatta, na ufafanuzi wake inshallah tukipata wasaa tutakuja kuutoa fima baad. Riwaya iliyopo katika Sunan ya Ibn Majah, Imam Ibn Majah rahimahullah ta'ala amesema hadathana Muhammad ibn Khalid ibn Abdullah al-Wasiti qala hadathana abi قال عن عبد الرحمن بن إسحاق عن عبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري عن سالم عن أبيه. محمد بن خالد الواسطي حدثنا أبي عن عبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري عن السالم عن أبيه. أبوه من؟ عبد الله بن عمر. أن النبي صلى الله عليه وسلم استشار الناس لما يهمهم إلى الصلاة، فذكروا البوق فكرهه من أجل اليهود، ثم ذكروا الناقوس فكرهه من أجل النصارى، فأري النداء تلك الليلة رجل من الأنصار يقال عبد الله بن زيد وعمر بن الخطاب. قال الزهري وزاد بلال في نداء صلاة الغداة الصلاة خير من النوم فأقرها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hii ndio riwaya iliyopo katika Sunan Ibn Majah, ni riwaya iliyopo katika Sunan ya Ibn Majah. Inasemaje? Anasema kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka ushauri watu kwa kile ambacho kitawakusanya wao kwenda kwenye swala. Wengine wakataja masala ya tarumbeta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia hilo kwa sababu ya Mayahudi. Sasa Mayahudi ndio wanaopiga tarumbeta.
Wengine wakasema masala ya kengele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukia hilo kwa sababu ya Manasara. Akaoteshwa adhana katika usiku huo mtu mmoja katika Ansar anaitwa Abdullah ibn Zaid na Umar ibn al-Khattab. Riwaya katika Sunan Ibn Majah imekuja hivi. Kisha akasema hivi, qala az-Zuhri, sikiza maneno, qala az-Zuhri, amesema Zuhri, wazada Bilalun. Zingatia kipengele hicho. Bilali akaongeza fi nidai salati al-ghadat, katika adhana ya sala ya alfajiri akaongeza nini? As-salatu khairun minan naum. Kaongeza nani huyo? Bilal. Alipoongeza Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpinga. Riwaya sema fa aqarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akakikubali kipengele hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaikubali ziada hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa iko wapi kwamba katika Sunan Ibn Majah inaonyesha kwamba Mtume Abdullah ibn Zaidi alipooteshwa pia alioteshwa kwamba kuna ziada hii? Hakuna riwaya hata moja katika vitabu vya Ahli Sunna inaonyesha suala hilo. Sasa mtu anapotaka kuyazungumzia maneno na akataka kugonganisha riwaya, akazikusanya akaona zina mgongano, si sahihi kuzigonganisha riwaya sahihi na dhaifu. Watakikana uchambue zilizo dhaifu, unaziweka pembeni, hazisemwi tena, unazitia katika kapu huko la takataka. Wewe unachotakiwa ukitazame ni kile ambacho kimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndicho ukifanyie kazi. Lakini kukusanya matakataka mengine na kuyaweka pamoja na vitu vilivyo safi alafu uvitupe vyote si sahihi. Hiyo ni nukta. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, huo usahihi wenyewe sasa katika kujua kwamba hii ni sahihi na hii si sahihi ni kwa kufuata kanuni gani? Je, ufuate matamanio ya nafsi yako vile unavyoona wewe kwamba lile unalolitaka useme hili ni sahihi, na lile usilolitaka ukasema hili si sahihi? Ndivyo inavyokwenda? Aljawabu la. Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha umma wa Muhammad, akaupa mazia, akawapa fadhila umma wa Muhammad kwa jambo ambalo hawakupewa watu wengine katika umma zilizotangulia, si Mayahudi wala Manasara. Nao Ahlusunnah wal Jamaa au Waislamu wamepewa uchambuzi na uhifadhi wa mambo ya riwaya na uchambuzi wake, habari za mambo iliyopita maelfu ya miaka au mamia ya miaka, wanaweza kukuletea uchambuzi wa kina unaokubalika kwamba jambo hili lina ukweli au halina ukweli. Utaratibu huu Ahli Sunnah wal Jamaa ndio wako nao na ndio wanaongoza katika jambo hili. Sasa unatakiwa ufuate utaratibu huo, na utaratibu wa uchambuzi wa riwaya ni jambo ambalo wamehusika nalo na wamejihusisha nalo pia kadhalika na kujishughulisha nalo Ahli Sunna, kinyume na madhehebu zote, na haya wanayasema wao wenyewe. Nitasoma baadhi ya maneno yenye kuthibitisha kutoka kwenye vitabu vyao kwamba wao laisa min al-iri wala min an-nafiri katika ilmu ya hadithi, hawamo, kwa maana kwamba wamewadandia Ahli Sunnati wal Jamaa katika hili. Mmoja katika wanawachuoni wao akiitwa mwenye kitabu sahibu kitabu Hidayat al-Abrar Shihabuddin al-Karki anasema inna taqsima al-ahadith, mgawanyo wa hadithi al-arba'a katika mafungu manne yani almadhkura fi diraya min mukhtaraat al-amma ay ahli sunna, ay ahli sunna. Huu mgawanyo wa mambo ya hadithi katika mafungu manne katika masala ya utafiti wa mambo ya riwaya, jambo hili ni katika uvumbuzi uliowekwa na ahli sunna. Wa inna amala ashabina almutaakhirina bihi kana an ghafla wa ayat ghafla haythu lam yantabihu lima yalzimuhu min almafasid wat-ta'ni fi asli madhhab fadlan an ahli. Kwa hakika asema jamaa zetu wenzetu sisi katika madhhabi yetu walikuwa wameghafilika na jambo hili, tena ghafla kubwa sana, hawakutanabahi katika hilo, kitu ambacho kinalazimisha ndani yake ufisadi na kutukanwa katika asili ya madhhabi na kutukanwa watu wake. Kisha akasema fi asli huduthi alijtihad walqawl bihi inda al'ama ay ahli sunna wa inma qaddamna alkalama fihi liannahum awwal man assasa qawaida, mpaka mwisho maneno yake. Lakini Na kuthibitisha katika moja ya maneno yanayozungumza kwamba elimu hii wa mwanzo walioiasis ni ahli sunnah wal jamaa, na wao walikuwa hawashughuliki na jambo hili. Al-Hurr al-Amili katika kitabu chake Wasailu Shia anasema al-istilahu al-hadithu al-jadid taqsimu al-hadith lil-aqsam al-arba'a muwafiq li'tiqad al-'amma wa istilahatihim bal huwa ma'khudhun min kutubihim kama huwa dhahirun bit-tatabbu'. Istilahi mpya kugawanya hadithi katika mafungu manne, kwamba kuna hadithi sahihi, hadithi hasan, kuna hadithi dhaif, na wao wanaita hadithi mawthuq au muwathaq. Mafungu manne. Taksimu hii ni yenye kuwafikiana na itikadi ya ahli sunna na istilahi zao. Anasema bali hayo yamechukuliwa kutokana na vitabu vyao, kutoka kwenye vitabu vyao, na hili liko wazi kwa mwenye kufuatilia. Haya maneno ameyazungumza katika Wasailu Shia juzuu ya 20 ukurasa wa 100. Al-Karki anasema lam yakun lilimamiyati talifun fi diraya, Imamia walikuwa hawana utunzi katika masala ya nini ya diraya, masala ya ilmu ya mustalahu lhadithi, hawakuwa na utunzi wowote. Waliadami ihtiyajihim ilaiha, liadami ihtiyajihim ilaihi, kwa sababu ilikuwa hawahitaji hilo, wao hawaangalii mkweli wala muongo, wao wanachukua tu. Dhauku kwao ndio ambayo inafanya kazi. Mtu aonje kwamba je, hii afikiana madhhab, basi atachukua. Kwa hiyo ilikuwa hawahitaji jambo hilo, wao walikuwa wakibeba habari tu. Wa awwalu man alafa fi diraya, anasema mtu wa kwanza aliandika katika ilmu ya hadithi min ashabina, katika wale wenzetu, ashahidu thani, ni yule anaitwa ashahidu thani. Ana nini ashahidu thani? Anasema ikhtasara dirayata Ibn Salah Shafi'i, yeye alifanya ikhtisari kitabu cha mustalah cha nani? Cha Ibn Salah ambaye ni Mshafi'i, fi risalatihi, katika risala yake, thumma sharahaha, kisha ndio akaisherehesha. Ibn Salah amekuja mwaka gani? Karne ya 7. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwao aliandika jambo hili ni Ashahidu Athani, ambaye kuna shahidu al-awwal wa athani. Ashahidu al-awwal anaitwa Muhammad bin Jamaluddin, Muhammad ibn Jamaluddin al-Makki al-Amili, na wa pili anaitwa Zainuddin al-Amili. Nao ni katika wanawachuoni wakubwa wa madhhabi ya Imamia. Hawa walikuwa ni watu wa Jabal Amil kusini mwa Lebanoni, waliishi katika karne ya 7, mmoja katika karne ya 7 na wa pili katika karne ya 10 Hijiria. Sasa huyu wa pili aliyekuja karne ya 10 ndiye aliandika katika masala ya elimu ya nini, ya mustalahu alhadithi, ina maana ya masala mustalahu alhadithi, ina maana kwao jambo hili halikuwepo kabisa. Haya yo katika Hidayatul Abrar ila tariqi la a'immati al-athhar, ukurasa wa 102 mpaka 104. Tayib, naona nimerefusha maelezo lakini kwa faida. Kwa hiyo hii kwanza ni i'tirafu kutoka kwao wenyewe, wanakiri kwamba jambo hili wao ni wajinga nalo. Sasa mtu atakapokiri kwamba jambo fulani mimi silijui au jambo hili sisi hatuna asili nalo, kwanza tunasema taban naam, kwa sababu al-i'tirafu ni sayyidul adilla. Katika dalili za msingi kabisa ni kukiri mtu mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba mimi kadha. Mtu anapokiri kwenye nafsi yake, basi ni ushahidi wa kutosheleza kuliko kutafuta mashahidi wanne au mashahidi wawili au shahidi mmoja au kiapo. Sasa kwa kuwa hawa hawafahamu utaratibu huu wa elimu ya hadithi, ndipo pale Jaafar Subhani akavamia riwaya zilizokuja katika vitabu vya sunna, akaanza kuzifanyia mchezo mchafu. Lengo nini? Lengo ni kutaka kufika katika kumtuhumu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na kupenyeza fikra zao za mufawidha ndani ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo tunawaambia sisi, ma hakadha ya turadu ya Saadu al-ibilu, mtu ambaye hajui qawaidi za taarudh na kaifia taamul hastahiki kuzungumza kuhusu nusus, kama hajui namna ya kuweza kutumia kanuni za upatanisho pale maandiko yanapogongana, hasilihi kujiingiza katika hilo. Unapokuwa umejiwa na habari hii yasema hivi na hii yasema hivi, unatakiwa uwe na maarifa ya kufahamu vipi nitazitumia au vipi nitaamiliana na maandiko haya.
Hata katika Qur'an kuna baadhi ya maandiko yamekuja dhahiri yake kwa mtu katika akili ya kawaida ya juu juu utaona kama vile kuna mgongano, lakini Qur'ani haina mgongano. Qur'ani haina mgongano, ni ufahamu tu wa mtu. Sasa katika hilo unatakiwa ujue namna gani ya kutaamali na mafundisho kama hayo. Haya tuliyawahi kuyataja katika darasa ya tafsiri wiki mbili kabla au tatu zilizopita. Tumeelewana? Pia katika hadithi kuna hali kama hiyo. Inawezekana ukaona kuna mgongano katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inawezekana ikawa mgongano huu umetokana na ufahamu wako wewe wa kutokufahamu maneno, moja. Pili, inawezekana kwamba mgongano huo upo kweli, lakini kilichopo hapa kuna moja imekuja kufuta nyingine. Kuna annasikhu wal mansukh, na hili linafahamika kwa kujua tarikhi ya kilichotangulia na kilichokuja baadaye. Tumefahamu? Kwa hiyo kuna maandiko unaweza ukayasoma na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukakuta kwamba kama vile yana mgongano, au mgongano unaweza ukawepo kweli, lakini kwa msingi huu kwamba kuna moja imefutwa kingine hakijafutwa. Pia vile vile unaweza kukuta mgongano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hivi na yeye afanya hivi. Katika kutaamali na jambo hili, waambiwa uangalie ile namna ilivyo. Inawezekana jambo hilo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika hususia zake, ni katika mambo ambayo amehalalishiwa yeye tu. Tumeelewana? Usitaki kusema maadamu hili na hili lagongana tupa. Si utaratibu wa dini. Na kama ndio hivyo basi tutazitupa aya nyingi katika Qur'an, kwa sababu katika Qur'ani pia kuna an-nasikhu wal-mansukh. Tumeelewana? Nadhani pameeleweka. Pia inawezekana ukakuta hadithi mbili zinagongana. Tafsiri hapa nazungumza kwa ujumla, maana kuna mifano ya wazi, kila jambo ninalolitaja lina mifano mingi. Sasa nikisema nitaja mifano hiyo tutafika saa 4 za usiku, lakini nataka kusema kwamba unaweza ukakuta mgongano kweli upo, na mgongano huo ukawa yani hili ni kinyume na hili, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au vitendo vyake vinagongana, yani yale yaliyonukuliwa kutoka kwake, lakini ikawa mgongano huo ni baina ya kile ambacho kimethibiti kutoka kwake na kile ambacho hakikuthibiti kutoka kwake. Hiki kitasema kwamba Mtume kakifanya au kakisema, na lile vile vile lasema kwamba Mtume amesema au amelifanya, lakini katika upembuzi wa habari ukakuta moja katika hilo halikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa imani sahihi na akili iliyosalimika haipelekei kukitupa kilichokizima kwa sababu ya kibovu. Si sahihi ukatupa jambo lililokuwa limethibiti kwa sababu ya jambo ambalo likuthibiti, si sahihi. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Jafar Subhani ni hujuma na ni uhuni katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutaka kuzitupa hadithi sahihi kwa sababu ya hadithi mbovu ambazo hazikuthibiti. Ni hujuma na ni talbisi ameifanya kwa watu wake. Pia vile vile unaweza kukuta mgongano katika maneno, lakini mgongano ule kama utautafakari kwa kina kabisa utakuta hauathiri. Yafaa yote mawili, hili lafaa na hili lafaa. Yani kuna uwezekano wa kufanya jamu baina almutaaridaini, baina ya vitu viwili vinavyogongana, aljamu mumkin. Na ikishindikana jamu moja kwa moja, tunafanya tarjihi, tunaipa nguvu moja juu ya nyingine, tunaangalia ipi imethibiti tuifanyie kazi na ipi haikuthibiti tuifanyie kazi. Sasa mtu asiyejua haya hastahiki kuzungumza katika mambo yenye mgongano kama hivyo, anatakiwa anyamaze kimya, na wasautuhu aura, hatakiwi kusema chochote kwa sababu sauti yake ni aura. Umeelewana jamani? Kwa hiyo Allahu almusta'an. Falyuadhdhin almuadhdhin, maana tumekwenda mpaka nimesahau kama kuna adhabu. Labda iliyo bora niishie hapa, pamoja na kwamba itakuwa ni katikati ya barabara, hatujafika kule tunapokwenda, lakini bila shaka kuna mambo yamebainikia kidogo. Kwa ufupi, nataka kusema tulikuwa tunazungumzia suala la as-salatu khairun minan naum au at-tathwibu, na namna wapinzani wa ahli sunnah wal jamaa wanavyolitazama suala hili kwamba halikuthibiti na hali ya kuwa si kweli. As-salatu khairun minan naum.
Bali tumeona katika maelezo ya kitabu hapa katika Man la yahdhuruhu al-faqih kwamba kusema katika salatu al-ghadat baada ya hayya ala al-falah mara mbili marataini, kusema as-salatu khairun min an-nawm la ba'sa, lakini akasema littaqiya, la ba'sa littaqiya, kwamba hapana vibaya. Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq anasema hapana vibaya. Sasa naona siku zetu za darasa ya Bulughul-Maraam zimeisha, ni siku mbili, jana na leo. Alafu darasa yetu iko njiani, haijaisha. Kuna kipengele tumeshakizungumza, ashhadu anna aliyan waliyullah, namna kilivyozushwa na nani waliokizusha na namna wanavyojitahidi hawa mashia kukipiga vita kipengele as-salatu khairu minan nawm katika adhana ya kwanza katika salatu al-fajri, lakini hawana hoja katika hilo kwa sababu wao wanategemea sana maneno ya huyu Jaafar Subhani na kabla yake Abdul Hussein Sharafuddin al-Musawi, na hawana hoja, ni maneno ya ubabaishaji. Tutaona katika darasa nyingine zinazofuatia. Alafu kuna kipengele kinachosema hayya ala khairi al-amal, nani aliyekiondoa kama wao wanavyodai na sisi tunavyosema kilikuwepo au la, na riwaya gani zilizothibiti katika kuthibitisha jambo hili. Hili ni jambo ambalo tunahitaji kulieleza, lakini hili as-salatu khairu minan nawm halijaisha, kwa sababu katika madai yao wanayodai ni kwamba Abdullah ibn Umar aliingia msikiti fulani katika salatu dhuhuri, akasikia watu wanafanya tathwib. Abdullah ibn Umar akatoka msikitini pale akaenda kuswali msikiti mwingine. Riwaya hii ni sahihi, wanahitaji ahli sunna katika baadhi ya turuqi zake kwamba Abdullah ibn Umar alikataza tathwib, kusema salatu khairun minan nawm, akatoka kina zake akasema wale wameleta bid'a. Sasa katika jumla aliyotaja Jaafar Subhani ya kuonyesha tathwib ni bid'a ni hiki kitendo cha nani? Cha Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Lakini Allah alimziba, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, kwa sababu nasi imekuja wazi kuonyesha kwamba ilikuwa ni wakati dhuhuri, yani mtu aadhini hayya ala salah, hayya ala salah, salatu adhuhuri ile, pengine saa 7 kasorobo, mwadhini amesimama hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, alafu afika asema as-salatu khairun minan nawm. Tuambie wewe chizi ni kutoka wapi wewe? Na as-salatu khairun minan nawm katika salatu dhuhuri. Ibn Umar akachukizwa na hili akatoka akasema wale tabida msikitini. Sasa ulitumie hilo kwamba ni hoja kwamba salatu khairu minan nawm haliko katika adhana ya kwanza alfajiri. Tukwambieje sasa? Kwa hiyo hili nalo pia linahitaji kujadiliwa na vingine katika vipengele vidogo vidogo wanavyovitaja. Tuko pamoja hapo? Haya, ulizeni maswali kidogo afu tuswali. Naam.
Sasa inaonekana kama katika firaki ambazo zimekuwa zimepea zaidi na wanaendelea kufanya juhudi kubwa ya kueneza fikra zao, inaonekana ni Mashia, na kwa sasa hivi ni Maibadhi mfano wake, tofauti na kipindi cha nyuma kwa Maibadhi. Sasa na inavyoonyesha unavyozungumza, inaonekana katika markazi hapa, katika vitu vikubwa na makundi makubwa ambayo umeona kwamba ni ya mwanzo mwanzo katika kuyaandikia vitabu na kuyaradi ni haya kutokana na madhara yake. Sasa sijajua kwamba pamoja na kwamba inawezekana nikawa nafanya haraka, lakini utanisaidia kwa hiyo. Sijajua kwamba katika nyakati za mbele tunakoenda, yani kuliasisi labda kwa tulabi na kwa hali zipo, mfano katika miji yetu, ukitoa mifano watu wengi miji yao ipo mihadhara na inafanyika hizi rududi za ahli sunna, baadhi ya mambo mbalimbali ukienda katika kila zama. Sijui maandalizi gani kwa kusaidia katika kuliandaa hata baadhi ya mambo ya mwanzo mwanzo katika kuyabainisha kwa watu.
Tayeb. Swala kuwaandaa wanafunzi katika kukabiliana na wimbi hili la ubabaishaji linaloletwa na baadhi ya madhahibi ambazo ni haddama kama vile Rafidha na Khawarij na wengineo. Moja ni hili, tukiwa tunapofika katika munasaba wa masala fulani tunabainisha. Huu ubainifu tunaotaja kwanza una lengo la kuwapa watu wai, yani ufahamu juu ya kitu fulani. Yani mathalan tunapozungumza Ushia tunautoa ule ufahamu juu ya madhehebu yao na zile shubahati zao ambazo wao wameziegemea, kutoa ufahamu.
Sahihi na namna gani ya kuweza kukabiliana na wao. Pia ni kama changamoto fulani tunayotoa kwa wanafunzi pia vile vile kufanya bidii katika kusoma, kwa sababu masala haya yanahitaji ufahamu na ilmu, wala hayahitaji ujanja, kwa sababu albid'a la turaddu bibid'a, bid'a haijibiwi kwa bid'a, bid'a inajibiwa kwa hoja. Batil la yuraddu bil batil, vile vile batil haijibiwi kwa batil, batil inavunjwa kwa haki. Qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Kwa lazima ujue haki ulionayo ili uweze kukabiliana nini na batil. Kwa hiyo inahitaji mtu awe ametamakan katika baadhi ya masomo na kurakizi juu yake, na sio kama vile wanavyosema baadhi ya watu kurashia rashia, tukasoma miezi 6, miezi 8, miaka 2. Hakuna usomaji wa sampuli hiyo. Usomaji unataka dirasa mutaanni, au unataka utulivu, unataka kusoma. Sasa watu wengi hawana subra katika hilo. Alafu swala jingine, kwa sababu masaili haya kila mara yanatajaddad, yanakuwa mapya na shubhati zinakuja kwa upya upya, lazima mtu kila mara anakuwa anajaribu kupitia na kusoma masala mbalimbali yanayohusu firaq mbalimbali na rududi zake. Lakini kwanza kitu kitakachokusaidia ni kujua itikadi sahihi ya Ahli Sunna na misingi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Leo kuna mtu anaweza kumuona kwamba mimi nataka nifanye utafiti juu ya huu ushia au juu ya huu ukhawarij. Wataka ujue ushia au ukhawarij, waujue Ahli Sunna kwanza. Ndio mtu akwambia mimi nilipita kwanza nilikuwa katika Ahli Sunna, kumbe alikuwa sufi. Wasufia aqrabu ila tashayyu. Sasa huwezi kukabiliana na kitu hicho kwa sababu hujajua itikadi za Ahli Sunna ziko vipi. Kwa hiyo pia tutafanya ihtimamu na kufanya kutilia umuhimu katika suala hili la watu kusoma aqida. Alafu njia nyingine ya kusaidia ni uandishi wa vitabu. Uandishi wa hivi vitabu una nafasi kubwa katika kuwasaidia watu katika kuelewa. Na moja katika mambo ambayo tunaandika vitabu ni suala hili la adhana. Ukweli ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, durusi, ukiangalia uandishi, tashwishi imekuwa nyingi. Sasa hivi tashwishi ni nyingi, ukija kwa makhawarij, ukija kwa Shia, ukija kwa nani na kwa ndugu zetu. Lakini ndio hivyo, tunasema kila mmoja atapata kisti yake, lakini taratibu, haihitaji haraka. Maadamu afya iko na umri uko, basi kila mmoja apate nasibu yake ala qadri alistitaa. Naelewana? Lakini watu, ukishirikisha watu mara nyingi wanakushughulisha, wanakutoa katika njia sawa sawa, lakini wakati mwingine unaona kwamba hakuna budi kufanya baadhi ya mambo fulani. Lau kwamba na wao wangesimama katika kufanya tasaddi ya jambo hili, ingekuwa ni khair kwa wao. Ukiangalia mahizbi, talbisati zao zimejaa, Rafidha talbisati zao, usiseme hadith wala haraj, wa khawarij. Sasa ikija tena wengine wenye kujinasibisha na salafia, alafu na wengine katika mambo kama hayo, talbisati nyingi. Nasallallahu alafia wassalama, wallahu almusta'an. Lakini yote hizi ni ibtilaa min Allah, sababu Allah atakupa ibtilaa katika njia mbalimbali, lakini pengine pia lengo ni kukomaa. Maana kile unapokithirisha buhuthi ndivyo unavyokithirisha nini hasila ilmu, kwa sababu masala yote katika bahthi yataka wakati, yataka juhudi, yataka fikra izame katika masala. Sasa kile unapopata ushabiki au ushindani kutoka kwa watu mbalimbali, ndivyo unavyozidi kuchemsha bongo zaidi na kusimama katika salaba. Na hii ni kheri kuliko kuwa mambo ni shwari, barabara inakwenda tu. Wasoma ya kazi gani? Watafiti jambo gani wakati mambo yako shwari, wenda tu. Lakini ukishajua kwamba kuna mawimbi, kuna hali nzito, lazima ujiandae, unakuwa ni mudajjaj bisilah. Kwa hiyo hii ni katika mambo ambayo yatakikana tulabu ilmi ujishughulishe nayo zaidi, kujishughulisha na ilmu na kuyadhibiti yale ambayo tunayasoma, shubuhati mbalimbali kuzipatia jawabu. Walillahi alhamdu wal minna. Nikirudi labda, maanake swali lako limekuwa linahitaji maelezo kuhusu kitabu hiki Uyahudi Nyuma ya Pazia la Ahlul Bait. Hiki kitabu kilitoka mwaka wa 99 miladia. Ilikuwa ni mwaka gani? 1404, 1430, sio? 1430.
2009. Ilikuwa ni mwaka 1430. Nimeandika tarehe hii katika tarehe 17 mwezi wa 11 1430 Hijiria. Hivi sasa ni huu ni mwaka wangapi? 1433 Hijiria. Hiki kitabu kilipotoka Mashia walikuja juu sana, kwa sababu wale wahusika wote wakubwa walikipata mkononi, kwa kuwa mimi niliwapelekea mimi mwenyewe binafsi kwa kuwatuma watu. Nadhani hili nilizungumza huko nyuma, halina haja kulikariri. Ili kama ana uwezo wa kujibu na kuchallenge yaliyomo ndani wajibu. Wakasema jawabu itatoka karibuni tu. Yuko shekhe mmoja akiitwa Sheikh Hemedi Jalala atajibu kitabu, na wakitegemea kwamba Sheikh Abdullah Nasiri pia naye atajibu. Lakini Abdullah Nasiri alipopelekewa, kuna mtu alimfuata, kuna watu waliofuata wakamuuliza, sasa shekhe, vipi kuhusu kile kitabu? Akasema mimi nina shughuli nyingi, kwa sitakuwa na wakati wa kukijibu. Akawachomolea. Mayunga na wenzake waliitwa kwenye kikao. Hiyo ni live, haina ni Waswahili si wasema hii live, sio? Haina nini? Basi ndio hiyo ilivyokuwa. Kwa sababu Mayunga mwenyewe anazungumza, nilimtuma mtu alikwenda kwake. Akamwambia sisi tuliitwa kule na kamati kule ya Wahindi Ithna Sharia, tukaambiwa hiki kitabu kijibiwe na wao wako tayari kutoa chochote katika kupambana na kujibiwa kitabu hiki. Akasema mimi nilipinga. Katika mambo niliyopinga nikawaambia nyinyi sio wa kweli katika hili, kwa sababu nyinyi hamko tayari kujitolea. Huyo kijana aliyeandika kitabu hiki nasikia yeye kwanza masuni wenzake wamempa uwezo, akitaka kitabu chochote wanamletea, lakini nyinyi tukiwaambia kitabu hapa hamtoi. Akamtaja yule, amekwenda kwa mzee Juma pale amenunua vitabu zaidi ya milioni 3. Na kile mzee aliwaambia kule, kwa wenzake wanamsaidia. Akawasema akasema mimi sitahusika na jambo hilo. Wakahusika baadhi ya watu wawili sitowataja, wakakubali, watu watatu. Mmoja katika wao ni kijana mmoja alikuwepo hapa Tanga na alishawahi kuja katika markazi yetu hapa, lakini amebadilika, amekuwa Shia. Haya, vipi wewe, nyinyi si ndio mlikubali mlipewa kazi ya kujibu kitabu? Sasa mimi simo. Haya mambo ya mashekhe haya. Huyo shekhe anategemewa akafuatwa akaulizwa, sasa shekhe, umefikia wapi? Kuna mtu wa karibu kabisa nilimtumia mimi, hebu nenda kaangalie inakwendaje hali, lazima mtu wanasema nini? Ambaye wana wajua ninashughulishwa hapa na hauza mambo mengi, alafu pia vitabu baadhi yake sina. Yeye ametaja baadhi ya vitabu ambavyo mimi sina vingine, kwa hiyo itakuwa ngumu kujibu. Lakini wao wakikaa, shehe atajibu karibuni. Lakini yeye mwenyewe anazungumza kwa kukiri katika nafsi yake, huyo anayemtegemea kwamba mimi bado sijakuwa tayari, mambo yamekuwa ni mengi. Si kwamba mambo ni mengi, hawezi kujibu. Sasa kuna kijana mmoja hapa Tanga, nasikia vijuzi juzi alizungumza kwenye redio juzi, nasikia mimi sikumsikia, lakini katika aliyozungumza asema eti naye ajibu, kashaandika mkono wa kwanza, bado mkono wa pili. Kuna makosa kwenye kitabu hiki zaidi ya 100. Kuna makosa. Aliahidi kwamba Ramadhani inayokuja kitabu kitakishajibiwa. Ramadhani 3 zishapita, kitabu hakijajibiwa. Sasa hivi asema ashughulishwa na masomo, lakini kuna mkono wa pili utakuja, ataandika, atajibu. Kwa hiyo kuna makosa zaidi ya 100. Anasema hata Kiswahili chenyewe hajui. Yaani hapo nilipoandika mimi sieleweki. Si mnaelewa kwamba hiki kitabu hakieleweki. Sasa yule ambaye haelewi kitabu hiki mtamuita zuzu au zeze? Mtamuitaje? Maana maneno yako wazi hapo kusema haeleweki, akusudia nini? Akusudia nini? Au anasema haya maneno ya kusema kwamba eti kuna msahafu wa Fatima hakuna. Huyu afanya na yule jamaa mwenye kisa kinachotajwa na Waarabu. Watu wawili walikuwa wanabishana mahali pana giza giza kidogo, mmoja anasema yule pale unamuona yule ni mbuzi, mwingine anasema hapana, yule si mbuzi, yule ni kunguru. Ah, yule bwana mbuzi bwana yule. Wanabishana, vuta ni kuvute. Huyu anasema mbuzi, yule anasema kunguru. Allah kwa hekima zake akajalia akapuruka prrrr, yule akaenda zake. Akamwambia sikukwambia kama yule ni kunguru.
Sasa yule mbishi yule asema anzun walau tarat, yule ni mbuzi hata kama atapuruka, hata kama akapuruka yule ni mbuzi. Utamweza mtu huyo? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Ustadh Rama leo atatoa kalima, iko wapi Ustadh Rama? Si Abu Asma, Ustadh Rama mwingine yuko? Ustadh Rama Abu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.